Walimu pamoja na magumu na changamoto mbalimbali wanazozipitia, lakini bado wamekuwa wakisimama kidete katika kuitetea taaluma yao, wakilenga kuandaa viongozi walio bora watakaojenga Tanzania katika siku za usoni. Lakini pamoja na hayo, kunao baadhi ya walimu ambao wamekuwa wakikiuka maadili na kanuni za utumishi wa umma. Hapa Mwalimu Winifrida Gaspar Lutaigwa, ambaye ni katibu wa Tume ya Utumishi wa Walimu nchini, amewatembelea walimu hawa ili kuwakumbusha pale ambapo wanakwenda kinyume na maadili ya utumishi wa umma.
Adhabu ya viboko sio lazima. Tafuteni adhabu ambayo inakwamba hii akifanya hii kwanza itamjenga na itamfundisha. Usitoe adhabu ukiwa na hasira, na kama wewe ni mtumishi wa umma basi unawajibika kufuata miongozo yote inayohusu utumishi wa umma.
Siasa ni moja kati ya mambo aliyosisitiza Mwalimu Winifrida, huku likitiliwa mkazo na katibu wa chama cha walimu mkoa wa Njombe, wakipiga marufuku kwa mwalimu kujiingiza kwenye siasa, ama la achague moja, ualimu ama siasa.
Ukishamaliza siasa utarudi, lakini sio unachanganya utumishi na siasa, haviendi pamoja.
Una haki ya kwenda kumchagua yule unayefanya nini, unayemuona anafaa, lakini sio kujidumbukiza kwenye siasa. Si mnanielewa? Jiepushe na hiyo hali.
Pamoja na hayo, bado msisitizo unabakia kwenye mahusiano ya kimapenzi na wanafunzi. Hapa kaimu katibu CWT mkoa wa Njombe, yeye anasema hawako tayari kumsaidia mwalimu atakayebainika na makosa kama hayo.
Hivi huko mtaani tuko wote mmepita, hakuna wanawake walioonekana?
Yaani wengi kama mchanga wa bahari.
Upepo wa kisulisuli umejaza wanawake wengi. Shida nini kwa watoto wa shule? Hebu tujipime, tujitathmini. Yawezekana tuna mapungufu kwenye vichwa vyetu. Kwa nini tuende kwa watoto wakati wanawake wamejaa mtaani? Walimu wangu tafadhali, chonde. Mimi ukija na kesi hiyo sikusaidii.
Mtazamaji, walimu wanasema wamefurahishwa na ujio wa katibu wa utumishi wa umma katika wilaya hii wa Wanging'ombe, huku wakieleza wazi kuwa wana imani ya kutatuliwa changamoto zao walizoziwasilisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.